Sake ni mu groupement ya Kamuronza, territoire ya Masisi. Masasi ilisikilika mu quartier Bikali direction, donc ilikuwa naenda direction Kimoka. Sasa mpaka hivi ilipare habayua ile milio ya masasi mabombe ilikuwa juu ya nini na ni banani njo balikuwa biko napigana. Lakini journée ya jana lundi ilikuwa ni fire kabisa, masasi mingi sana ilisikilika, population bakakuwa mu débandade, manake wasiwasi ya mingi sana Sake. Sababu kama Sake sio mbali sana na Goma, ni à peu près 25 km na Goma. Nakumbuka mwezi yenye napita ba zalendo balikuyaka baka attaquer ba M23 kwa maposition yabo Sake na Mugunga. Kufatana na information yenye ilitokaka kule kubatu wa société civile, bakasema kama ba M23 walipataka perte ya mingi, basoda yabo balikufa na magari yabo ililunguziwa, maposition yabo pia ikalunguziwa. Masasi ile siku ilianzaka depuis kama 18h ti mpaka kama 23h kama 0h, mabombe masasi ilikuwaka mingi sana, bakapata perte ya mingi. Tulionaka asubuhi bakarenforcer basoda ya mingi sana. Kwa sasa calme inaingia Sake, population inasema bako kwanza kimya, ile milio ya masasi imenyamaza depuis jana, hayapiga tena, lakini mpaka hivi abayua cause ni nini. Sasa hivi shefu wa Kimoka alikufa, balimuingilia bakampiga masasi, mpaka sasa hivi haijulikane ni nani njo mwenye alimuua shefu wa pale Kimoka. Unaona mambo ya mauaji hayo iko tu, donc haistope na hakuna enquête, biko napita tu vile. Ile mamesures yenye tuko nasikia ba viongozi ya M23 balikamata juu ya kupunguza peut-être insécurité, lakini huko naona insécurité njo iko nazidi kuongezeka, insécurité iko njo nazidi kuongezeka, maana yake gisi biko na sema banaipiganisha na njo gisi iko nazidi kuwa ya mingi. Yenyewe naomba kujua, siku zinapita hapa tulionaka basoda ya M23 wakakamatika muima bwizi ya kwenda naingilia batu manyumba. Maana yake insécurité ni kweli inawezekana bamwizi pia biko pia na basoda ya M23 pia biko naiba grave, biko naingiliana manyumba. Unaona? Donc bwizi iko ngambo yote mbili. Sasa kama batapenda kuipiganisha, bakuwe pia naangalia mwenendo ya basoda yabo. Kila mtu alionaka ile video gisi soda ule wa M23 yuko nasema ndio, na haiko moya, ni ba mingi tu bashashikwa, lakini sasa bila viwezi kusemeka, bonjo biko na contrôler pale basi.
Kwa kama sema na mkono furahi kwa nini? Na waambie ulete nyie moto. Leta muti tukupatie. Mbao. Maiko nyo nakuya juli mabasi nende napokezana. Eh. Mais hivi tu majante kwa mingi kwa pale ile kwa kweli njanje wana rungula sawa mbao. Bora hata hivi watoto tu kwa vya maana wanabeba kule. Jamaa vitu vyo takia basijia vya moto itafika. Sasa hivi na sababu ya maana ndio tosha chungu bora tosha kama ni yako ama.
Mingi sana zimelungula Bukavu, Kadutu, kufatana na information yenye inatoka Bukavu, hizi nyumba zimelungula Kadutu, nyumba za mingi, batu wamebakia mikono bure. Jana lundi moto ilianza na 11 ikabeba manyumba za mingi. Sasa hatujue kama ni nini njo iko nafanya tena nyumba zinakuwa na lungula, maanake hii wiki yote Bukavu bako tu mushida, manyumba ziko na lungula tu, sababu mnakumbuka kama juzi quartier ingine mzima ilimalizika na kulungula tena. Jana lundi quartier tena ingine mzima inamalizika na kulungula, moto kwenye natokea hatujue. Vraiment Mungu abatie nguvu bandugu yetu wenye biko Bukavu. Uvira banamwakize William Yakutumba kusema kama amekula pesa ya M23, anaanza kufanya usaliti, njo banasema. Nataka usikilize hizi voice Na usikie franga zenyewe bametia, sababu banasema kama mheshimiwa Yakutumba anapeleka kikundi sijui kama kia Banyarwanda banatoka kufatana na gisi information natoka kule, mimi naisema gisi iko Banyarwanda anababeba nabo bende baba identifier baba role, sababu biko na identifier bazalendo. Sasa anabaweka pale benye biko na identifier na bazalendo benye biko pale wanasema abiwezekane, fujo inaingia. Sasa nataka usikilize hii voice ya kiongozi mumoya wa bazalendo, usikie vyenye iko nasema na usikie mafranga zenye ziko. Maana yake nani Uvira inawezekana itaanguka bientôt sababu pesa zilishakuliwa. Sikiliza.
Tukutanani hapa tuongee kwanza mchana ya leo, tuongee kwanza. Tuko tunaendelea, tunaona gisi Uvira iko inaendelea kutafuta kuanguka. Nikizani ingekuwa mipango ya Batusi lingeendelea jana, kama sasa tulamuka sasa Uvira ilianguka, lakini banasemaka l'homme propose Dieu dispose. Mwanadamu anapangaka, Mungu anapangula. Mimi napenda tujikaze kabisa tu tukutanane hapo. Kama unajua uko Mkongomani, kama unajua uko Mkongomani unapenda nchi yako, hauko msaliti na unapenda nchi yako iokolewe, mimi napenda usikie hii na uipartage. Ukimaliza kuisikia uipartage. Tuongee kwanza ukweli. Mimi niko nasema hapa, niko kiongozi, niko na kundi yangu, mimi nashimamia tena watu bengi sana. Sasa kwa leo kabisa, ba maimai munaanza kula rushwa kabisa, munakula rushwa kwa juu Uvira yanguke, munakula rushwa kwa juu wa mama zenu, wa dada zenu wabakiwe, wabaki wa dada zetu, wabaki wa mama zetu, watese ndugu zetu kabisa. Tunakula rushwa leo. Tangu siku gani maimai anakulaka rushwa kabisa? Ndugu yangu Kanambe anatia 7 millions de dollars mu plaine de la Ruzizi kwa juu ya kuangusha plaine de la Ruzizi. Ba maimai tunagabula hizo pesa tunazikula na tuko tunaifanyia kazi pale. Tungikula tulisikilizanaka groupe yote ni munapata pesa za Kanambe, hizo pesa ni za Kongo, mukamate zile pesa mugabule zile pesa, muuzie batoto chakula, muuze hata bunduki, kwa juu tunajua batupatia kibunduki. Njo tulisikilizanaka groupe zote, tuzikamate hizo pesa ziuzie batoto chakula, tuuzie batoto maimpermeable, tuuzie batoto magodio. Kama inaweza wezekana unapata hata radio, bunduki, motongola, uza. Ndio tulisikilizanaka, lakini leo mnaanza kama mnakamata zile pesa mnazikula na mnaanza acha mamingini kabisa. Mambo inakuwa napitikana ngambo za Luberizi, Mutarule, Katogota haitufurahishi, haitufurahishi na Rurambo. Nikizani nyinyi wote mnajua vitu ilipitikana Rurambo, mwenyewe wote mshajua na mwayajua vitu vilipitikana Rurambo, navyo vikutufurahisha. Yo, wa ndugu zangu, kwa nini tunakuwa hivi ndugu zangu? Tunapenda pesa kuzidia nchi yetu. Si babantu tutaishia wapi? Si babantu tutaishia wapi? Amujui kama tuko mwepoke yenye batusi biko napenda bamalize bakamate mafasi ya babantu. Tanzania hii leo munasikia gisi vitu vinawaka, parlement ya Tanzania inawaka moto, mu armée ya Tanzania munakuwa batusi, mu intelligence, mu renseignement munakuwa batusi. Muko munaona vitu biko na vinaharibika kila siku kabisa, yeah.
Na comportement ya Yakutumba vyenyeko nafanya il paraît hali haiko bien Luberizi na Luvungi. Inawezekana alipeleka ba FARDC bakitusi benye alibabeba kama ni kuenrôlement seni basoda bake, kisha kabaacha pale bana bashakia ke bale batusi banapasha kuwa ba M23. Banasema hakuna siku Mubembe na Mufuleru balishaka kuwa na baelema ba kitusi mu groupe yabo. Alors inawezekana Yakutumba na kuwa corrompu na kuwa ngambo ya M23 Mpaka vile kisi walisemaka kibata tuingia ingia amo ba M23 bila kujua, c'est comme si njo hii yenyewe inaanza fanyiwa na Yakutumba hapa. Alors tulisha ungine anasema balisha coordinateur, kama ni coordinateur wa Maimai ba Mplen, anasema balisha alerte mangazi za juu na balisha sema kama shefu wa Barundi atafika pale, komanda wa Barundi atafika kia kusema eske ni Barundi au hapana. Juu ilipare Yakutumba alisema se ni Barundi.
Mimi nawaza kiongozi wa bazalendo amerévéler kama pesa za Kabila 7 millions de dollars zilishatiliwa, baliisha kula, na anasema kama tulisikilizanaka tukue na kula ile pesa, sababu ni pesa ya Kongo, tukikula na tunabapiga, lakini tuliisha kula pesa, tulisha gabula, lakini munaanza kuifanyia kazi kwa kuangusha Uvira. Basi vile njo tulisikilizanaka. Mi nawaza munasikia confirmation, pesa zilisha kuliwa, bako nazo na balisha kula, bako obligé kutumikia pesa zenye balikula 7 millions de dollars. Sasa mi nauliza ni question moya, sababu kuko batu hapa banasemaka Yakutumba na kuaka nani suspect. Kaka moya hivi nilitumikishaka video yake hapa nikatia batu bakanichamba mie bakamuchamba na yeye. Sasa njo hivi vinatokea tena kule kule ku ligne de front, na huyu mwenyeko naongea ni kiongozi wa bazalendo, anasema 7 millions zilishafika, balisha zikula na balisha gabula, lakini sasa balisikizanaka zile franga zitakuwa natoka kule, kwa kuwa ni franga ya Kongo, baikule na babapige. Lakini banashangala kuona Yakutumba na groupe yake banaanza tumika juu ya kuangusha Uvira. Musisahabu siku zinapita, kulikuwa problème ya misaada. Gouverneur anasema bipande bishuke, ile misaada itaingia tu, misaada itaingia tu, 57 camion ya chakula na madawa. Mpaka saa hii niko nakwambia kolera ilisha ingia namu Bukavu, batu biko nateseka, batoto banaanza kufa namu materritoire yenyewe iko hapa karibu ilisha kwa problème. Nawaza kama kwa batu balifata information baliona biko nalomba PNUD, gouverneur wa M23 ko nalomba PNUD na mamisaada mbalimbali, baone kama batasauver hii janga ya kolera. Mpaka hivi ile misaada yenyewe gouverneur alikuwa konataka ingie Uvira tu iko wapi? Kwa nini abawezi kusauver kwanza haya batu banakuwa naangamia hapa Bukavu na mafasi zingine? Affaire ya magari inakuwa saa inapita, lakini affaire ya 7 millions de dollars inatokea. Banduku, tuko naendea wapi? Bakongomani, tuko naendea wapi? Bazalendo, Uvira kule njo ilikuwa espoir. Bitu benye munatafanya munaenda kuvunja bakongomani bote mioyo vraiment. Njo mana, njo basi, njo seule espoir yenye ilikuwa basi, manake kama Uvira inaanguka basi njo basi kabisa. Mimi nawaza benye balikuwa biko nasema oh, mko namsema gouverneur bure, oh nini na nini. Alisemaka kama tuko naongea na comité, sijui kama comité gani, ma conseil de sécurité yake, alishasikilizana na commandant région ule Mbuluku, kama njo Mbuluku Daniele, alishasikilizana na président wa assemblée provinciale, alishasikilizana na batu mbalimbali, sijue magroupe mbalimbali na bazalendo balishasikilizana ile misaada iingie. Sasa hivi banaona peut-être bya misaada peut-être bitakuwa faux, kumbe sasa omwe tu bazikule tu mara moja njo bamezikula. Na waza hii révélation kama mutainéglige, basi huu kiongozi wa nani wa bazalendo alishasema kama franga zimekuliwa 7 millions de dollars anatia mu plaine de la Ruzizi, kama de la Ruzizi, kama mu plateau d'Uvira bya vile jua nini, baachie M23 njia bapite baende. Nawaza tumebisikia bien. Sasa kama leo na kesho tutasikia oh, Uvira inaanguka, oh, fasi fulani inaanguka, tusiseme tena kitu, msishangale sababu pesa zilishakuliwa 7 millions de dollars. Banamuaccuser bazalendo bote banamuaccuser Yakutumba kama Yakutumba njo anaanza fanya kazi ya M23 juu bapite. Nawaza kila mtu amesikia kwa hii voice, na benye biko Uvira banayua hii problème, mpime kubaita batabambia.
Sanctions, hey. James Kabarebe, sanctions. Officers, sanctions. Sanctions for what? You are
Oh, ni hatari da, Ni hatari, dunia kuna vitu vya mingi. Tumepata habari yenye inatoka Kampala juu ya vita yenye ilikuwa kwa ambassade ya Congo. Vitu vilikuwa hivi. Kinshasa ilituma misaada ya kusaidia ba réfugiés, sababu mnajua kama depuis vita iingie, depuis janvier iingie Nord Kivu na Sud Kivu, batu ba mingi balikimbia bakaingia Uganda. Sasa Uganda ilituma franga pale kwa ambassade ya Congo. Wakati inatuma franga kwa ambassade ya Congo, nabo bakafanya communiqué, baka communiquer batu, bakasema kama batu bakuye, batu batapokea misaada. Lakini sasa vilitokea vingine vingine juu ndugu hizi menjo iliingia. Donc bile tu bya bakongomani benye munayua, kumbe balikuwa basha préparer batu mwa kidogo benye batapata juu bapeleke rapport ifike Kinshasa kama tulipatia ba réfugiés bote. Ilikuwa mtu atapata matelas 10 kilo ya bunga, 10 kilo ya mchele, 10 kilo ya maharagi, 50,000 shilling, mbeketi, couvre-lit, savon na Kotex ya bamama. Njo vitu vyenyewe kila mtu alipasha kupokea. Lakini sasa après communiqué, batu balienda kuya à peu près Kampala muzima, juu munayoa kama Kampala iko na bakongomani ba mingi sana. Bakongomani bote bakatwe nani Sambia Kevina wapi njo balikuya bakayala kwa ambassade tele, sababu balipata communiqué kama ba réfugiés bote benye biko Uganda batapokea. Kufika pale sasa, bile tu benye munayoa vya mafia ya bakongomani, mafia franga ile banaikalia mu batu benye balikuya pale, kama balikuwa ni 5000, kama balikuwa ni 4000, benye balipata hii bitu balikuwa nyo naangalia masura tena, balikuwa baisha kuwa balikuwa balisha banote balikuya nyuma, njo mutu mwamwa iko nachomoka inje, anaangalia sura ile, anamuita we kuya, banamuingiza ndani ya ambassade, banampatia hivi vitu, anatoka. Sasa mu 2500 kama 5000 personnes yenye ilikuwa kwa ambassade ya Congo, kulipata batu 60 tu. Eske Kinshasa inaweza tuma franga ama musaada ya batu 60 tu? Na banaya kama mamilioni na mamilioni ya bakongole njo yenye ilivuka. Mnaona gisi bakongole banakuwa na roho mbaya, eh? Mnaona gisi bakongole banakuwa biko na traiter bandugu yabo. Sasa population haikupenda vile, ambassade nayo ikaita polisi. Vita ilikuwa pale kwa ambassade jana lundi, ilikuwa ni hatari hatari hatari, mpaka batu bakongomani bamwa balipigwa na bengine bakazimia. Ilikuwa obligé kuita msaada ya bapolisi bengine baongezeke. Ikakuwa sasa vita ya bakongomani benye balikuwa pale kwa ambassade na polisi ya Uganda. Polisi ya Uganda ilikula majiwe grave, batu bakapigwa hovyo, bakongomani bengine mpaka sai niko nakwambia bako muhopitale Uganda sababu ya ile misaada. Kuita batu banaacha makazi yabo yenye banapataka kwa masanfra, sema mkwe mutapata bitu tena, banafanya communiqué kabisa. Kisha batu kufika kule misaada isipatikane, baisha chagua batu mu 5000 yenye ilifika pale, kama 5000 kama 4000, 60 personnes. Tena mutu kuna chomoka njo nje anaangalia sura, balikuwa baisha sikilizana, banamuita kuya, anaingia anapata, anaenda, mwingine anatoka anakuya. Ulionaka wapi wakati bakongomani bote ni bakongomani? Nduguisme. Hata na baganda benye ba polisi benye ba Uganda balishangala hii tabia yenyewe viongozi banafanya ambassade, wakati hii ambassade njo yenye nawakilisha nchi ya Kongo ndani ya Uganda. Lakini muone matendo yenyewe viongozi ya ambassade balifanyia bandugu yabo bakongomani, wakati banayua aba bandugu yetu bako mushida, bo biko pale kwa ambassade banapokea masalaire, biko nafanya mamafia ya madocuments ya bwizibwizi yenye biko nauzisha grave. Lakini tena banakamata franga ya misaada yenyewe président aliona batu biko mingi, batu biko nateseka, babatumie ile musaada bapate hata ile kitu kidogo itabasaidia, baseme kama kwetu bametukumbuka, vitu vyenye vilikuwa haviyakuwaka wakati ya Kabila tukuvionaka. Lakini sasa viongozi ya ambassade bana meza franga yote, banakamata tu vitu banapatia 60 personnes mubatu bote benye banaishi Uganda. Kila mtu anajua kama Uganda, tuache kwanja makambi, benye banaishi Kampala ni batu ba mingi sana, na batu banaishi Kampala hakukuwake msaada, ni kila mtu anafanya article 15 débrouillez-vous. Kisha sasa ba ambassade banatuma msaada kutoka Kongo, banabafanyia kitendo kya hivi.
Vraiment adui wa mutu ni wa nyumbani mwake, ni hatari. Hii bwizi kama haishe mwa hii nchi, vraiment bageni batakuwa biko napata tu toujours nini raison, batakuwa napata toujours raison ya kukandamiza batu, raison ya kupiga batu mafimbo sawa banyama kisi biko napiga batu hapa Nord Kivu na Sud Kivu. Batakuwa napata tu toujours raison ya kusema kama nyie bakongomani bichwa yenu haiko bien. Tumeona vya mingi sana kutukaniwa, kuzarauliwa na hawa batu benyewe bako natutesa hapa, lakini sasa olie hii mashida zinatotokea zingeleta leçon mbakongomani bamoya hivi bale baswadiza biongozi bapime kuchanger nabo, lakini bado ile esprit ya bwizi inaendelea. Munakula na bitu benye banatumia ba réfugiés, bandugu benye biko nateseka banakimbia inchi. Ata njo bwizi yenyewe. Wakati uko nakula pesa ya mtu mkimbizi, uko na waza kule kwenye unaenda patia batoto yako, unabauzia manguo, banikala bien, banakula bien, uko najua kesho bitakuwa. Hii esprit ya bwizi hii yenye haipende kuisha mubichwa wa bakongomani. Banduku, ni huruma sana. Siku kidogo yenye nabakia mazungumuzo iendelee Doha entre gouvernement ya Kinshasa na M23. Vita inaendelea, mapambano makali sana iko inaendelea Kalonge, Kishali na Kalembe. Huku inasemekana kama bazalendo njo balienda kuattaquer M23. Mpaka sasa mapambano makali sana inaendelea hii fasi. Bamepata ba blessés batano ba civils tu, lakini sasa ilipare matunzo hayapatikana sababu masasi bado ikingali nalia. Hapa ni ba civils biko manyumba juu tunasikia kama manyumba zimeanza kulunguzwa. Mnayoa tactique ya benzetu banafanyaka bakizidiwa tu ale banaanza pika moto manyumba. Vraiment ni huruma sana sababu watu bataisha. Tracasserie kuma frontière. Gouverneur wa Haut-Katanga anafunga batu ba mingi sana kudwane. Angalia gisi batu huko natesa batu. Angalia mwaka video uone maajabu. Nyasi bwizi nye tuko nasema kila saa.
Les individus s'enrichissent par l'érection des postes de péage non reconnus, ni par la province, ni par le gouvernement central. À cela s'ajoute la multiplicité des services à ces postes de péage. Nous voici sur cet axe qui va de la route Kilela-Balanda à la route Kambove en passant par Miringi et Shinkolobwe dans les territoires de Kambove. Après le lancement des travaux de modernisation de la route Likasi-Solwezi, Mwana Mayo Martin Kazembe Shula en profite pour faire la ronde sur cet axe routier afin de se rendre compte de l'état actuel de la route et palper la réalité sur les conditions de travail des agents affectés au poste de péage dans les territoires de Kambove. Tout au long de son passage, Martin Kazembe Shula, gouverneur intérimaire de la province du Haut-Katanga, découvre avec étonnement ces postes de péage érigés ici de manière illicite. C'est à plus ou moins 100 km de la ville montagneuse de Likasi. Déjà à son arrivée, presque tout le monde prend la poutre d'escampette. Quelques-uns sont arrêtés. L'autorité provinciale approche les chauffeurs des camions ici stationnés pour en savoir plus.
Njo anabeba makuta. Yetu anabeba makuta anayuana na bali
Bantu wa ministère des mines bazali awa ifale.
Wanasema wewe ndio unasikia. Ile makuta mnabebaka 50 mille ya nini?
Biko hivi, chef. Paifashi peko police des mines, peko ministère des mines, peko shiba Bercy.
Hapana hata division des mines, peko ministère des mines.
Ministère des mines, ba inspecteur ba ministère des mines.
Mimi nasema Haina hata division mais ni ministère des mines.
Siwezi kusema kila kina hapo. Je parle de ce qui est là. Peko ministère des mines.
Mena mwe muko na droit kani ya kupercevoir taxe? Ni taxe kani mnabeba?
Hapa hapana problème ya taxe.
Asa ile makuta mnabebaka 50 mille ya nini?
Hapa haina shitu kunabeba.
Ni banani banabeba?
C'est-à-dire peko ministère kama ina approuvé document, bana bapatiaka per diem. Ile per diem bana bapatiaka na la police yoko réquisitionné na ministère des mines. Kama mpeleki ile per diem, njo ile bo banatumaka nayo marapport.
Kule kwao beko na droit.
Kutoka leo ile per diem ile hapana kwanza kulipa.
Ya nani?
Makuta ya kulipa, makuta ya kulipa hatuwezi kuanza kumitracasser. Makuta ya kulipa ni ile yenye madocuments iko légaux. Division des mines munalipa ku guichet unique paka vile. DRH4 munalipa vile vile. Tunapata nini? Eh? Ile mambo ya kusema per diem bintu kani ile mambo hapana. Na kama tunapata
Hapa gouverneur anakuwa kutulibérer depuis busubuhi tukuya hapa bashatubamba madocuments yo hii depuis balikuwa pasha ibloquer. Gouverneur hapa anakuya analibérer madocuments. Hii péage hapa tuyue kama tunalipa njuu ya nini. Depuis mashikote tunapita hapa tunalipa hapa ma 50,000. Leo gouverneur anakuya asema tutaanza tena kulipa. Mambo bien sana, tunashikia bien na shiba chauffeur.
Merci sana kwa gouverneur.
Merci mingi.
Merci, merci sana.
Merci mingi.
Tunateswa na hii Kongo yetu. Hii Kongo na kwa saa iku ya bantu wengine, shi hapa tuna nafasi mkongo yetu. Shi ba chauffeur tunateswa mwi barabara Miringi, dépenses na pita ma per diem mukipusa hata 5000 bena kupiga na mapi chauffeur.
Hapa tupa Kibolwe, pa barrière ya Kibolwe. Banatubamba hii document tunairipiaka 50 000 ndio ya kupita hapa, mais atuwe service kani yenyewe inatulombaka hii document parce que ANR iko hapa. ANR anavérifiaka document yake, anavérifier kama iko bien, anaangalia, anakurudisha document unaenda. Mais hii service tunapatiaka 50 000 njo yenyewe atuyue, njo yenyewe hii service atuyue. Unaweza kuya hapa depuis busubuhi, kama una na ile 50 000 hautapita njo ya ile 50 000, mais atuyue.
Hii document banaleta kwa nani?
Hii ni division des mines nini document iko complet, mais tukifika hapa per diem nini.
Ni pa barrière ya Kibolwe, balikuwa kutubamba hapa. Monsieur le gouverneur anakuya hapa anatulibérer, anacontrôler vyote vikubi ni kweneana. Tunamremercier sana monsieur le gouverneur njoo hii geste anafanya. Nous espérons que vitaendelea hivi.
Un peu plus loin se trouve un poste de contrôle juste pour favoriser les détournements sans être inquiété, pendant que la province a besoin des moyens de sa politique pour reprendre son élan de développement et envisager l'amélioration du social de la population, comme pour dire le peuple d'abord, prôné par le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a toujours placé le peuple au centre de toutes ses préoccupations. À quelques kilomètres de Miringi se trouve encore ces péages. Un sujet chinois, d'ailleurs en situation irrégulière avec l'État congolais, se fait passer pour contrôleur et fait payer des taxes sous prétexte qu'il s'occupe de l'arrosage de la route. Après quelques interrogations, il révèle qu'ils sont nombreux. Les 8 autres se présentent. Parmi les 9, 4 n'ont pas de passeport. Les 5 détiennent des passeports avec le visa de tourisme pour 6 mois. Mais ils se lancent dans l'exploitation minière et l'érection des péages.
Balula hii mapasipori. Niko ngapi? Wewe ndio komanda Balula. Combien de passeports?
1, 2, 3, 4, 5.
5 passeports.
Oui.
Ils sont